Miaka 4 na miezi kadhaa imepita tangu mwanamuziki XXXTentacion afariki dunia kwa kupigwa risasi, lakini ndani ya muda mfupi wa keria yake katika muziki, X alithibitika kuwa moja ya wasanii waliopendwa sana, hasa na watu wa rika la kati. Muziki wake bado unapendwa na kusikilizwa duniani kote. Licha ya mafanikio makubwa aliyoyapata, X alikuwa akipitia katika matatizo mengi sana wakati wa uhai wake, ikiwemo misuguano na vyombo vya dola, matatizo ya kisaikolojia na akili, pamoja na ugomvi wa mara kwa mara. Kifo cha mapema cha mwanamuziki huyu kinamfanya aingie katika kundi la wanamuziki wazuri waliokufa mapema kama vile Tupac na Kurt Cobain, ambao wote kwa maneno yake alidai walimhamasisha sana katika masuala ya muziki. Mtazamaji wangu Yusko TZ ni moja ya mashabiki wa X na hakusita kuomba video hii. Na baada ya muda kupita, leo tunakuletea historia kamili ya mwanamuziki X, na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Mwanamuziki huyu mwenye jina linalofanana kama tovuti ya ngono alizaliwa mnamo tarehe 23 Januari mwaka 1998 huko eneo la Plantation, Florida nchini Marekani. Wazazi wake walimpa jina la Jahseh Dwayne Ricardo. Kwa kuwa wazazi wake walikuwa na asili ya Jamaika, walimpa mtoto wao jina la Jahseh kutoka kwenye wimbo wa Bob Marley unaoitwa So Jah Say, likimaanisha Mungu kasema. X hakupata nafasi ya kulelewa muda mwingi sana na baba yake, kwani baba yake huyo alienda jela mwaka 2008 wakati X akiwa na miaka 10 tu. Baada ya kutoka jela, alirudishwa kwao Jamaika. Katika upande wa pili, mama yake hakuwa katika hali nzuri sana ya uchumi kumlea, hivyo alikuwa akimpeleka kwa ndugu wa karibu akae naye. X anadai mama yake alikuwa mkali sana na kuna wakati alimnyanyasa kiakili, lakini walipendana sana na alikuwa akimsifia juu ya muonekano wake. Hivyo mara nyingi X alikuwa akipendeza ili asifiwe na mama yake, tabia aliyokuwa nayo mpaka anakufa. Kijana huyu alizaliwa na tatizo linalofahamika kama tundu katika moyo ambalo mtu akilipata hawezi kuzidi urefu wa futi 5 au 6. Ukuaji wa X ulikuwa na matatizo mengi sana. Akiwa na miaka 6 tu, anadaiwa kuwahi kutaka kumchoma na kioo kilichopasuka mtu aliyekuwa akimpiga mama yake, lakini kupitia nyimbo zake alikiri kuwahi kunyanyaswa kingono na mtu wa karibu. Ukiachana na hilo, aliwahi kumshuhudia mtu aliyejinyonga ambaye ni mjomba wake. Yote haya yalikuwa akimfanya kuwa mtu tofauti sana. Kutokana na matatizo yake, ilibidi akalelewe na bibi yake. Mapenzi yake na muziki yalianza akiwa mdogo sana baada ya mama yake mdogo kumshawishi kujiunga na kwaya, lakini alifukuzwa kutokana na masuala ya kupigana. Akiwa shule ya msingi alifukuzwa pia kwa makosa hayo hayo, na baadaye akiwa pre-high school aliacha na kudai kuwa yeye hafiti sehemu yoyote. Mwanamuziki huyu pia aligundulika kuwa na bipolar, hali ya kiafya inayoweza kusababisha mabadiliko ya mood na kuwa na hasira au msongo wa mawazo, tabia ambazo Jahseh au tuseme X alikuwa nazo wakati wote, kwani alikuwa ni mtu anayepata hasira kirahisi sana. Mwaka 2012 X alikamatwa na polisi kwa kuwa na bangi, jambo ambalo ni kosa katika jimbo la Florida. Akahukumiwa kwenda juvenile mwezi mmoja na miezi 6 katika kituo cha kurekebisha tabia vijana. Baada ya kutoka, hakuchukua muda akakamatwa tena kwa kosa la kuvunja na kuiba laptop katika nyumba ya mtu ili tu akarekodi muziki. Mwaka 2014 alikamatwa tena kwa kumiliki silaha kinyume na sheria, hivyo akapelekwa kwenye kituo cha kufunga vijana ambako alikaa kwa mwaka mmoja. Akiwa huko anakutana na mtu aliyeitwa Sky Mask ambaye walikuja kuwa marafiki wakubwa. Wawili hao walianza kufanya freestyle pamoja na baadaye wakaanza kurekodi nyimbo zao na kuziweka mtandaoni. Wakati hayo yakiendelea, maisha ya X yalizidi kuwa na vurugu nyingi sana. Alikuwa akipigana mitaani na kufanya uhalifu wa hapa na pale. Hakuwa akifanya muziki serious mpaka siku moja waliposhambuliwa kwa risasi na gari iliyokuwa ikipita, kitendo ambacho kinaitwa drive-by shooting, na X akapigwa begani. Kutokana na tukio hilo, anadai alianza kuona ni bora aelekeze juhudi zake katika muziki. Mwaka 2016 X alikuwa ashaanza kupata umaarufu, lakini historia yake ya uhalifu na misuguano na vyombo vya sheria ni kama ilikuwa inamuinda kila anapotaka kupiga hatua. Ili tuelewe zaidi, wacha turudi mwaka 2014 ambapo X alikutana na girlfriend wake aitwaye Jennifer Ayala.
Binti ambaye alipitia katika maisha magumu ya mtaani baada ya kufukuzwa na mama yake, akaishi na boyfriend ambaye alikuwa akimnyanyasa sana, na baadaye walipoachana na boyfriend huyo, Geneva akaenda kuishi na X. Mwanzo tu wa mapenzi yao kulikuwa na ishara za vurugu, kwani binti huyo alikuwa akigombana na boyfriend wake aliyepita kwa kuwa ameposti picha zake bila ridhaa. Baada ya kujua hilo, X akaomba akapigane na boyfriend wa Geneva. Jambo hilo linadaiwa kumvutia mwanamke huyo, japokuwa hawakupigana, lakini X alijipatia mrembo. Maisha ya X na Geneva yanadaiwa kuwa mabaya sana, kwani mwanamke huyo anadai X alikuwa akimpiga sana na kumpa mateso makali. Mara kadhaa alikuwa akimkandamiza na vitu vyenye ncha kali kama vile visu na mikasi. Wakati mwingine alimzamisha kichwa chake katika tabla kuogea lililojaa maji, na hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu ya makosa madogo tu. X alikuwa na tatizo la hasira za haraka. Geneva hakutakiwa kumwangalia mwanaume mwingine au kumsifia hata kama ni rafiki wa X. Alipofanya hivyo tu, waliporudi nyumbani, kazi ilikuwa ni nzito. Inadaiwa kuna wakati X alitaka kumwingiza umma sehemu zake za siri na mwanamke huyu alizimia kabla ya tukio hilo. Baada ya mateso kuendelea, hakuweza kuvumilia. Mwisho wa siku akatoroka katika wakati ambao alikuwa amefungwa ndani kama mtu aliyetekwa. Baada ya kutoka, Geneva akafungua kesi na X akakamatwa. Mwaka 2016, X ambaye alikuwa na mashabiki wengi sana mtandaoni, aliutikisa mtandao baada ya picha yake ya kukamatwa aliyopigwa na polisi maarufu kama mugshot kusambaa mtandaoni. Picha hiyo ilipata umaarufu sana, huku watu wasiomjua wakijiuliza mtu huyu ni nani. Mpaka leo hii, picha hiyo inabaki kuwa moja ya picha maarufu sana za X. Baada ya kuburuzwa mahakamani, akahukumiwa kwenda jela mwaka mmoja, na mtaani alikuwa amewacha wimbo wake wa Look at Me. Kutokana na umaarufu aliopata akiwa anaenda jela na kampeni ya mtandaoni iliyolenga kushinikiza mamlaka zimwachie huru mwanamuziki huyo, wimbo wake wa Look at Me ukapata umaarufu mkubwa sana. Geneva alikuwa katika wakati mgumu, kwani watu walimshutumu na kumshambulia ya kuwa yeye ni mwongo na wala hakuteswa na X na amekuwa sababu ya mwanamuziki huyo kwenda jela. Mpaka anatoka jela kwa dhamana mwaka 2017, X alikuwa kishapata management na kusaini mkataba, japokuwa kesi zake zilikuwa bado zinaendelea. Na sasa mwanamuziki huyu alikuwa maarufu sana, kwani nyimbo nyingi alizoziacha mtaani sasa zilikuwa maarufu. Kwa muda mfupi X alitoa album ambazo zilinasa masikio ya mamilioni ya watu, ikiwemo wanamuziki wakubwa duniani. X anadaiwa kujua kuwa ana tatizo la kisaikolojia kama sio tatizo la akili, hivyo alitamani sana kubadilika. Akatamani kunyamaza, akatamani kuyamaliza na girlfriend wake aliyepita, yaani Geneva. Hivyo wakakutana kwa siri licha ya kuwepo kwa katazo la mahakama kwa wawili hao kukutana. X hakujua kwa kufanya hivyo ilikuwa ni kosa kisheria. Walipokutana, X alimuomba msamaha Geneva akitaka mwanamke huyu afute kesi hizo. Geneva alikubali na wawili hao wakawa pamoja kwa siku kadhaa. Geneva akaanza mchakato wa kufuta kesi, lakini mpango huu ulishindikana baada ya kugundulika kuwa ombi la kufuta kesi hiyo linasababishwa na X kukutana na Geneva kwa siri. Hivyo X akapewa kesi nyingine ya kujaribu kupindisha ushahidi. Akakamatwa tena na baadaye akaachiwa huru kwa kuwa na kifungo cha ndani. Kipindi cha mwisho cha maisha yake, X alikuwa anajaribu sana kubadilika. Alikuwa ameanza kuongea na watu katika namna ya kuwapa moyo, lakini pia alianza kampeni ya kugawa vitu vyake kama vile mavazi, vito vya thamani pamoja na magemu ya PlayStations. Siku ya tarehe 18 Juni mwaka 2018, X alimwaga mama yake ya kwamba anataka kwenda kununua pikipiki. Mama yake akamwambia asubiri amwandalie usafiri na walinzi binafsi, lakini X akakataa. Hivyo akaondoka na kwenda kwenye duka la pikipiki linaloitwa River lililopo huko Florida. Kamera za CCTV za duka hilo zilimwonyesha X akichagua pikipiki, lakini majira ya saa 9 na dakika 56 jioni, akiwa anatoka katika parking ya duka hilo, gari aina ya SUV Dodge Journey ilipaki mbele yake na watu wawili wenye silaha wakashuka. Baada ya vuta ni kuvute kwa sekunde kadhaa, watu hao walichukua begi la X lililokuwa na dola 50,000 ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 116, kisha wakamshambulia X mara kadhaa. Baada ya tukio hilo, X alikimbizwa katika hospitali iliyo karibu na majira ya saa 11 na nusu jioni akatangazwa kufariki.
Watuhumiwa wote wa tukio hilo walikamatwa baada ya siku kadhaa. X wakati wa uhai wake aliandika usia akimtaja mama yake na mdogo wake kuwa warithi wa mali zake. Japokuwa girlfriend wake mpya alikuwa na ujauzito, mtoto ambaye alikuwa hajazaliwa hakuwekwa katika usia wowote, kwani wakati usia unaandikwa mimba hiyo ilikuwa bado haijatungwa. Tarehe 27 Juni mwaka 2018, X aliagwa na mashabiki zake na siku ya tarehe 28 Juni alizikwa huku wasanii mbalimbali wakihudhuria. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kusubscribe Bongo Fasta kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Na kwa wale wanaohitaji kupata story mbalimbali, tafadhali ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa Justin Shedi, kisha nitumie ujumbe DM niambie ni story gani unahitaji. Na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.